Ethukĩĩsye. Eh? You know, there's some things we don't want, we don't mind about. Au watu wanauza chungu huku, wengine ni makanga. Some take the mentality, hao watu hawajasoma, ni watu ambao wako hawajasoma, hawajapitia shule, walilemewa na masomo. Most of them are graduates. Eh? The thing, what they are, what has made them to work in to take that kind of work is because there are no work in Kenya. Eh? Most of them are university graduates. Unaona mtu anatembeza jungu huku, unaanza kumdharau. Eh? Ukinunua jungu unamwambia utatuma na M-Pesa. Eh? Juu unamdharau, unaona hajasoma, unamtumia, unamwambia utamtumia kwa M-Pesa. Ukishaenda una reverse. Eh? Which is bad thing. So guys, respect everybody because you never know. Some of them are graduates. Ukiona mtu anafanya kazi fulani, usimdharau. Maybe he or she is the manager of the, will be the manager in one of the companies somewhere. It happens, wadada watatu wakaenda for an interview mahali. Sasa kuna huyu dada mmoja alikuwa, wakishafika kule, wakapata dada mmoja, akapata dada mwingine walikuwa wanaenda kanisa na yeye na walikuwa wamepoteana kabisa. Hakuna mmoja alikuwa anaona mwingine, hakuna mmoja alikuwa anajua mwingine anakaanga wapi. Lakini akampata anaosha kule, eh? Ndiye anaosha kule tiles, ana clean, is a cleaner huko in that company venye walikuwa wameenda kufanya interview. Na sasa what happened, the lady was amazed, was surprised. Why was that guy, why was that girl a cleaner? A total Christian. And she was like, huh? She's not supposed to do the work. Only to find the girl was the manager of the company. Then she ended up losing the job. So guys, respect kazi za watu. Ukipata mtu anafanya kazi, hata kama ni gani, hata kama ni kutembeza nguo, majungu, hata kutembeza lollipops, hata kutembeza sweets, kutembeza mayai, respect that man or rather that woman. God bless you.